Maneno ya capitation ya shule, mnajua shule zilikuwa zimedai. Kwanza huyu Matiang'i wakati wake, hiyo miaka akiwa Minister of Education, hawakuwa wanatuma pesa shule. Shule wanasema tutatuma 20,000, you end up sending 10,000. Zinakuwa ma principal wako na madeni. Niseme nisiseme? Ni wakati William Ruto amekuja saa hii capitation, kabla tufungue term, pesa inafika kwa head of institution, pesa inafika kwa principal. Jameni, mgala muue na haki yake mpe. Niseme nisiseme? Ndiyo maana tunasema hatuombei William Ruto arudi mara ya pili kwa sababu ya sura yake. Hatuombei William Ruto arudi mara ya pili kwa sababu amezaliwa hapa kwenu. Tunaombea William Ruto arudi mara ya pili kama rais wa Kenya because he has performed and delivered to the people of the Republic of Kenya. Ukweli, ukweli ama si ukweli? Nyinyi mnasema William Ruto arudi tena mara ya pili. Mutaingia kila mahali muombee William Ruto kura. Wale ambao hawajajiandikisha kura watajiandikisha. Na hawa majamaa wanasumbua Ruto, mnasema wakwende ama wasikwende? Mnasema huyu Kalonzo akwende ama asikwende? Wale wanasema Matiang'i akwende, Kalonzo akwende, nionyesheni kwa mkono, nionyesheni kwa mkono. Hiyo Mheshimiwa William Ruto ameweka kipao mbele katika maneno ya masomo. Kuna wengi ambao wanapotosha wananchi na propaganda, na wenyewe walikuwa katika serikali huko mbeleni. Ni vizuri tuangalie historia. Kabla Mheshimiwa William Ruto hajakuwa rais wa Kenya mwaka wa 2022, before William Ruto became the president of the Republic of Kenya, bajeti ambayo serikali ya Kenya ilikuwa inawekeza katika maneno ya masomo ilikuwa ni kama shilingi za Kenya bilioni 500. Hii leo tunavyoongea, baada ya miaka 2.5, bajeti ambayo Mheshimiwa William Ruto anaweka katika maneno ya masomo, ukweli usemwe, ni shilingi bilioni 702, 702 billion. Ameongeza bajeti ya masomo kutoka 500 billion to 702 billion, an increase of 200 billion Kenya shillings. Hiyo ni kuonyesha kwamba anadhamini zaidi maneno ya masomo. Katika nchi ya Kenya hakuna jambo lingine lapata pesa nyingi kushinda ile pesa ambayo inaenda kwa elimu. Pili, niseme nisiseme? Nyinyi mnajua, niseme nisiseme? Kwa sababu watu wameleta kiburi, wameleta madharau. Huyu Matiang'i alikuwa minister wa masomo, niseme nisiseme? Hata huyu Kalonzo anaomba urais huko mbeleni alikuwa minister wa masomo, akakuwa naibu wa rais wa Kenya. Tunataka tuwaulize, wakati nyinyi mlisimamia zile nafasi mlisimamia, ni jambo gani mlifanya kusaidia Wakenya? Kwa sababu sisi tunajua kabla William Ruto akuwe rais wa Kenya, universities zetu zote za Kenya, public universities, we are nearly collapsing kwa mambo ya madeni. Universities zote walikuwa wanapewa wanafunzi, wanadanganywa watatumiwa pesa na serikali, serikali inakataa kutuma pesa, universities zikapata madeni, ikakuwa haziwezi kulipa lecturers, ikakuwa hata wale wanasoma masomo ya sayansi, wale wanasoma medicine kwa malaboratory hakuna reagents, hakuna chemicals, ikakuwa watoto hawawezi kupata waadhiri wale qualified kwa sababu serikali haikuwa inatuma pesa shule, universities zikaanza kucollapse. William Ruto akakuja chini ya miaka 2 akaleta reforms, akabadilisha maneno ya university, akaweka new funding model ambayo inaangalia mwanafunzi. Hii leo tunavyoongea, university zetu zimetoka ICU, zimetoka IDU, ziko sasa zinaelekea kutoka hospitali, zisimamie vizuri, ndio masomo yetu ya vyuo vikuu iweze kuendelea vizuri.